Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho huwa tunakukutanisha na viongozi mbalimbali wa sehemu tofauti tofauti, hasa wanaohusiana na masuala mazima ya kisiasa. Na leo hii tupo na Edward Simbeye ambaye yeye ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano kwa umma kupitia chama cha NCCR Mageuzi, na tunazungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi tutazama nafasi ya vyama vya upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ni kukaribisha sana.
Asante sana.
Sawa, karibu sana Mheshimiwa Edward Simbeye, bila shaka.
Naam, lakini sisi huku NCCR tunatumia ndugu badala ya mheshimiwa.
Okay, ndugu badala ya mheshimiwa. Ni kwa nini ndugu badala ya mheshimiwa?
Kwa sababu tunaamini binadamu wote ni ndugu, hakuna aliye mheshimiwa na ambaye sio mheshimiwa.
Mheshimiwa. Sawa.
Naam.
Ya, na umehamia kutoka Chadema, nafikiri tuanzie hapo kuingia NCCR.
Naam.
Nimetamka hapa kwa hichi cheo cha mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano kwa umma.
Ya umma.
Watu wanaweza wakafikiri ni mapema sana kusimama katika hii nafasi.
Ni mtazamo wa watu, lakini kwangu si mapema kwa sababu nimekuwa kwenye nafasi za kitaifa kwenye chama nilichotoka kwa miaka 5. Kwa nina experience ya kutosha. Sioni tatizo la mimi kuwa kwenye hiyo nafasi na naamini nitaitendea haki nafasi ambayo nipo nayo kwa sababu nina uzoefu nayo kwa muda mrefu kidogo.
Na watu wanazungumza kuhusu swala la wewe kuhama kutoka chama cha zamani kuingia NCCR Mageuzi na moja kwa moja kuja kwenye kukabidhiwa huu wadhifa, tunaweza tukasema. Wanajiuliza chama cha NCCR Mageuzi kwa nini kimekuamini na kwa nini umekijuaje? Yani ilikuwaje kuwaje mpaka moja kwa moja ukaingia ukapewa mikoba? Ni lini umekijua chama cha NCCR Mageuzi? Sasa kwenye swala zima la masuala ya uzoefu, mifumo, ni umekijua lini? Kwa sababu watu walitegemea utapata muda wa kukisoma labda kukielewa chama nini. Ni lini umepata huo uzoefu?
Na Watanzania wanapaswa kujua siasa ni maisha. Na mimi nimekuwa kwenye mifumo ya kisiasa kwa muda mrefu kidogo, lakini nakumbuka tarehe 26 ya mwezi uliopita, mwezi wa 3, wakati nimetangaza kuondoka Chadema na baadaye kuomba kwenda NCCR, nilieleza kwa nini na kwenda NCCR. Nikaeleza mifumo na misingi iliyopo kwenye katiba ya NCCR, ndicho chanzo kikuu kilichonivutia mimi kwenda NCCR. Sasa viongozi wa NCCR walitazama namna ambavyo nimeieleza kwa kina katiba ya NCCR. Naamini ni moja ya sababu ambayo imewavutia sana na wakaona ni wakati mwafaka wa mimi kutumikia kwenye nafasi hiyo ya idara ya uenezi na mahusiano ya umma.
Sawa. Kama ambavyo umezungumza awali kuhusiana na swala zima la kuwepo kwenye upinzani kwa muda mrefu, pengine unadhani kasi ya upinzani iko vipi haswa kwa kukipa changamoto chama tawala, lakini the way mfumo wa kisiasa unavyoenda toka mfumo umeanzishwa wa vyama vya upinzani, unafikiri kasi yake iko vipi? Unaionaje?
Mimi specifically nizungumze kwenye chama changu. Kwa sasa kwa ukweli tupo vizuri, tumejipanga. Vyama vya upinzani tuna tatizo moja tu na hili sio tatizo la vyama vya upinzani. Hili ni tatizo ambalo naona linatafuna nchi na linatafuna Watanzania. Trust. Vyama hatuaminiani. Vyama hatuthaminiani. Ndio maana unaweza ukaona leo vyama hivyo hivyo vya upinzani, lakini mwingine anasema huyu ni msaliti, huyu ni mamluki. Ni trust. Tumepoteza trust, na kwa sababu na tatizo la kupoteza trust linapelekea kushindwa kuiondoa CCM madarakani. Lakini naamini tumejipanga sisi kama NCCR. Utakumbuka miaka ya 2090, 95, NCCR kilikuwa chama kikubwa cha upinzani. Kilikuwa ni chama ambacho kina nguvu kubwa sana. Lakini wakati huo viongozi ambao walitutangulia kuna makosa walifanya. Wamekaa chini, wameondoka kwenye ushindani wa kisiasa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Tumejifunza mengi. Ndio maana utaona kwenye katiba kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa tumerudi kivingine.
Unafikiri kwa nini hamuaminiani?
Bahati nzuri ama mbaya, kwenye kila katiba ya chama chochote cha siasa, lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Sasa hapo kwenye kuishika dola hapo kuna mitazamo tofauti. Kuna mitazamo tofauti. Kwa mfano, sisi NCCR kwa sasa tunaamini hii dola hii ya Tanzania tunaitafuta, tutaichukua kwa hoja. Tutawafundisha Watanzania kubishana kwa hoja. Tutapambana kwa namna ambayo Watanzania watatuunga mkono. Tutawafundisha Watanzania kubishana kwa hoja. Tutawafundisha Watanzania kutatua changamoto zao kwa hoja. Lakini wapo wanaoamini kwamba wataichukua dola kwa maandamano, wapo wanaamini wataichukua dola kwa kuingia msituni, wapo wanaamini watachukua dola kwa nadharia tofauti tofauti. Sasa hapo ndo tunakuja kupoteza kitu kinaitwa trust, uaminifu. Yaani mimi naamini kwamba hii nchi tutaichukua kwa dialogue.
Okay, sawa. Na tukitazama sasa mfumo mzima wa vyama vya upinzani barani Afrika, tukienda hasa kwenye pointi ambayo umezungumzia kuhusu maandamano na vitu kama hivyo, tumeona vyama vingi tawala vimeondolewa katika mfumo huo, ukizungumza kama chama cha KANU miaka 2000, lakini vyama vingine pia tawala vimeondolewa katika mfumo huo.
Naam.
Pengine unafikiri itawezekana kiasi gani kwa mfumo wenu wa hoja na dialogue kuweza kukiondoa Chama cha Mapinduzi?
Ni asilimia karibu 75 ya nchi zote duniani serikali zinabadilishana na dialogue. Tanzania hatujawahi kumwaga damu. Hatujawahi kumwaga damu. Tanzania as Tanzania. Hatujawahi kumwaga damu. Hatujawahi kupigana ili tuchukue, tugombanie kitu fulani, tushindanie kitu fulani. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ambayo inaamini katika mazungumzo. Na ndio maana leo kila chama cha siasa kinalia, kinapambana, kinapiga kelele kila kukicha kwamba tunatafuta maridhiano ya kisiasa. Tunatafuta maridhiano ya kisiasa. Sasa msingi wa maridhiano ya kisiasa ni dialogue. Msingi wa maridhiano ya kisiasa ni mazungumzo ya mezani, sio kwenda msituni wala kuandamana. Na ndio maana sisi tunaamini katika msingi wetu wa itikadi yetu ya utu, tutaunganisha Watanzania, tutafanya dialogue, tutajenga hoja, Watanzania watachukua, watakiunga cha NCCR Mageuzi mkono. Watanzania tutaichukua dola kwa kushirikiana na chama chetu kwa dialogue.
Okay.
Tunaamini katika dialogue.
Sawa, na tuzungumze hapo kwenye swala zima la maridhiano ya kisiasa, na ni swala ambalo lilizungumzwa na mkuu wa kambi ya upinzani bungeni kuhusiana na swala zima la kuhitaji kuwa na maridhiano, na umezungumza kuhusu kuaminiana kwenye vyama vya upinzani kwa maana ya trust.
Naam. Naam, naam.
Unafikiri kutawezekana vipi kuwa na maridhiano kama ndani ya upinzani hakuna kuaminiana?
Maridhiano ni mchakato. Maridhiano ni process, sio jambo la mara moja. Ndio maana unaona unaweza kuomba tunahitaji kumuona rais, unaweza kupeleka proposal ya kumuona rais let's say January, ukapata nafasi ya kumuona rais mwezi wa 5 ama wa 6. Kwa maridhiano ni mjadala, maridhiano ni mchakato, it's a process. Naamini tutayafikia. Naamini kuna siku hivi vyama vya upinzani tutaaminiana sisi kwa sisi. Na sio vyama tu vya upinzani. Kuna wakati mwingine vyama vyenyewe tu ndani hatuaminiani. Ndani kuna migogoro, ndani hakuna maelewano, trust baina ya mtu mmoja na mwingine haipo. Tukishavuka hii stage tunaweza kuichukua dola ya Tanzania.
Pengine unadhani kuna ugumu gani wa vyama vya upinzani kuungana na kuunda chama kimoja?
Hakuna ugumu, hakuna ugumu. Na sisi ukisoma hata katiba yetu kwenye misingi ya kisiasa tumesema kabisa tutakukubali na kuheshimu demokrasia ya vyama vingi vya siasa katika hatua iliyofikiwa katika mapambano ya kuleta demokrasia ya kijamii nchini, na pia kuheshimu mchango wa vyama na vikundi vingine vya kijamii katika kukuza na kudumisha demokrasia ya kweli. Sasa kuungana kwa vyama vya siasa kwetu sisi kama chama sio tatizo, lakini muunganiko wa vyama hivi uwe na tija kwanza kwa nchi, lakini pili kwa vyama vya siasa vyenyewe. Sasa hatuwezi sisi NCCR siku moja tukakubali muunganiko wa vyama ambao tunaona kabisa Hauna dhamira ya kweli na chama chetu, hauna dhamira ya kweli na taifa letu. Hilo hatuwezi kulikubali. Lakini maridhiano ama muunganiko ama mashirikiano ya vyama vya siasa kwenye katiba yetu tunayo, na bahati nzuri sana sheria ya vyama vya siasa imeruhusu kushirikiana vyama vya siasa. Kwa sisi tutashirikiana ikiwa tu mashirikiano haya yanatija kwanza kwa nchi, lakini pili kwa chama chetu. Kwa na vyama vingine pia vione haya.
Na uliundwa umoja wa katiba ya wananchi UKAWA, ambao kwa pamoja ulishirikiana kwenye uchaguzi wa mwaka 2015.
No.
Chama chenu kiliathirika vipi?
Utaona mwaka 2010 15 NCCR ilikuwa na zaidi ya wabunge watano. Zaidi ya wabunge watano walikuwa bungeni. Lakini baada ya hapo umeona NCCR sasa hivi na mbunge mmoja bungeni. Kwa hii ni sehemu ya athari ambayo haikuwa na tija kwa chama. Sasa tunahitaji ushirikiano ambao utakuwa na tija kwa vyama. Kwa mfano, tumekubaliana jimbo la Kinondoni wasimame CUF, basi vyama vyote tuwaunge mkono CUF. Tumekubaliana jimbo la Temeke wasimame NCCR, basi vyama vyote viwaunge mkono NCCR.
Lakini si ndo yalikuwa hayo makubaliano?
Iwe no, baadhi ya sehemu hakukuwa na hayo makubaliano. Yaani makubaliano yalikuwepo kwenye maandishi na kuwaaminisha Watanzania, lakini ukweli kulikuwa hayo maridhiano yalikuwa haya practice kule chini kwenye ground. Kwa mfano jimbo la Segerea. Jimbo la Segerea tulikubaliana liende CUF. Lakini umeona kilichotokea na Watanzania wanajua. Kura zikagawanywa, Chadema walikuwa na mgombea na CUF wakawa na mgombea, mtu wa CCM akapita hapo katikati. Kwa haya maridhiano yawe na tija, nikisema yawe na tija kwa vyama na yawe na tija kwa nchi. Kwanza hiyo trust iwepo kwenye vyama vyote. Yaani tusiambiane jimbo la Kibamba ni la Chadema, alafu na sisi NCCR tunaenda kuweka mgombea kisirisiri na tunafanya kampeni kisirisiri. Na ikiwa jimbo la Kibamba ni la NCCR, basi Chadema na CUF na vyama vingine wasifanye kampeni za kisirisiri. Ndio maana nasema haya mashirikiano yawe na tija na kuwe na tija ya kweli kwenye vyama.
Pengine kwa nini inakosekana hiyo tija?
Maandalizi. Tuna kwa mfano mpaka sasa hivi hakuna makubaliano yoyote ya vyama vya siasa kwenye kuungana, lakini tunahubiri kuungana. Sasa kule chini kuna wanachama wa vyama hivi wana invest, wanawekeza kugombea, kwa sababu kila mwanasiasa ana matamanio yake kwenye siasa. Sasa inapofika anaambiwa na chama chake achia, mwachie chama fulani, ana feel kwamba yeye ana uwezo mkubwa kuzidi wa kile chama kingine. Kwa hiyo unakuja kugundua hapa kitu kingine kinatokea ni ubinafsi, selfishness ya baadhi ya viongozi wa vyama fulani, baadhi ya wanachama wa vyama fulani. Sasa ile selfishness ndio imetufikisha hapa leo.
Sawa, mtazamaji, bado unaendelea kutazama kipindi maalum kutoka hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tupo na Edward James Simbeye ambaye ni mkuu wa idara ya uenezi mahusiano kwa umma kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Tukapate mapumziko mafupi, nikirejea tutaendelea na kipindi chetu. Na mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi chetu maalum na tupo na Edward Julius Simbeye na sio James kama ambavyo nilikuwa nimetamka hapo awali. Na tunaendelea sasa na mjadala wetu ambao ulikuwepo hapa mezani. Tunaitazama serikali ya awamu ya tano na mambo ambayo yamefanyika katika msimu wake huu wa kwanza kwa maana ya miaka 5.
Unadhani shughuli ambazo zimefanywa za maendeleo na serikali ya awamu ya tano ndizo ambazo zinafanya kuwa upinzani usionekane kama unaweza ukawa una haja hivi sasa kwa Watanzania?
Hapana, hapana, hapana kabisa, kwa sababu pamoja na kwamba kuna shughuli zimefanywa, ni jukumu la serikali, ni jukumu lake, na ndio maana iliaminika ikapewa hicho kijiti. Sasa hiyo sio threat kwa upinzani. Hiyo sio threat kwa upinzani, kwa sababu yapo mambo mengi hayajafanyika pia makubwa ambayo yanahitaji hoja za msingi kuwafikishia Watanzania, na sisi kama NCCR tutafanya hiyo kazi kwa juhudi na bidii kubwa sana. Kwa hiyo yapo yaliyofanyika na sio sababu ya upinzani kuporomoka, sio sababu kabisa. Upinzani, mimi naamini bado upinzani upo imara na upinzani unaweza kufanya vizuri sana uchaguzi wa 2020, kwa sababu hata ndani ya CCM kuna mipasuko mikubwa sana, nchi imegawanyika. Sasa hapa tulipofika ni chama gani kitachanga karata zake vizuri kuwaunganisha Watanzania kuelekea uchaguzi wa 2020?
Tumeona kumekuwa kuna vyama ambavyo vina nguvu tofauti hivi vya upinzani ya sasa.
Naam.
Ukitazama Chadema, ukitazama NCCR, sio sawa na CUF, sio sawa na hilo. Hata Watanzania nadhani wanalitazama, wanaliona. Pengine unafikiri hii ndiyo mbinu ambayo CCM wanaitumia kuwavuruga, kwa sababu tumeona hata Mheshimiwa Rais pia amewaita kadhaa na kadhaa amewaacha. Pengine huoni kama hii inaweza kuwa ni mbinu ambayo inaweza kuwa inatumika kuwavuruga?
Kwangu hapana. Sioni kama hiyo ni mbinu, kwa sababu kila chama kina utaratibu wake. Kila chama kina utaratibu wake. Sisi NCCR sio tawi la chama chochote kile cha siasa. Kwa hiyo sisi tuliomba na mwenyekiti wetu akaenda akasikilizwa. Sasa ni wajibu wa kila chama kutimiza wajibu wake wa kumwona rais kama kuna uhitaji wa kumwona rais. Kwa hiyo sisi tulikwenda, mwenyekiti wetu, na bahati nzuri alipotoka alisema walioyazungumza mezani na rais. Sasa rais alisema, lakini utekelezaji ni mwingine. Kama utakumbuka, mwenyekiti alisema moja ya jambo kubwa ambalo rais alisema ni uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa huru na wa haki. Lakini baada ya siku mbili tukamsikia tena katibu mkuu akasema watatumia dola kubaki madarakani. Sasa kuna mkanganyiko hapa. Kuna mkanganyiko hapa. Ipi ni lugha sahihi ambayo umma wa Watanzania unapaswa kuamini? Lakini umezungumzia kuhusu ukubwa wa vyama hivi na chama chetu. Mimi nafikiri ukubwa wa chama cha siasa sio masi ya watu. Ukubwa wa chama cha siasa ni strategy, mikakati na kusimamia misingi ya makubaliano ya kisiasa ambayo wanapaswa kuisimamia, na hiyo si mingine ni nini? Ni katiba. Sisi NCCR strategy yetu nafikiri ni kubwa kuliko chama chochote cha siasa, kubwa sana, na tunaamini strategy ambayo tuko nayo na mikakati ambayo tuko nayo na ambayo tunahitaji kuitekeleza. Hata mpaka sasa tunaamini kwamba muda sio rafiki kwetu, lakini naamini Mungu atatusimamia kufika uchaguzi wa mwaka huu mwezi Oktoba, tutawashangaza Watanzania.
Umezungumza kuhusu strategy na wingi wa watu. Watu hapa kidogo nashindwa kuelewa, kwa sababu watu ili wakipende chama wanatakiwa wawe wengi wanaoelewa strategy, sio?
Unajua kushinda uchaguzi sio kuwa na wingi wa watu. Hiyo ndio maana yangu. Ingekuwa kuwa na wingi wa watu ndio kushinda uchaguzi, nafikiri unaweza ukavuta picha mwaka 2015 wakina nani walikuwa na wingi wa watu, lakini leo yalitokea mambo gani? Kwa mimi naamini kwamba kushinda uchaguzi sio wingi wa watu, sio watu watakaotoka na kukushangilia na kukubeba kwenye gari. Kushinda uchaguzi ni mikakati. Sisi tutakuwa na watu wachache sana ambao watakuwa na mikakati thabiti ya kusaidia kushinda uchaguzi mkuu.
Sawa, umezungumza kuhusu Mheshimiwa Rais kuahidi kuhusu swala zima la uchaguzi kuwa huru na haki, lakini kwa jinsi unavyoitazama ukilifaa chaguzi za nyuma, kwa maana chaguzi za serikali za mitaa, lakini uchaguzi wa mwaka 2015, 2010 na chaguzi ambazo NCCR pia imeshiriki, unadhani tuna haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi?
Bila shaka tuna haja kubwa sana ya kuwa na Tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa ni tume yenye maridhiano ya pande zote mbili. Yaani ukishindwa ushindwe kwa haki, na ukishinda pia ushinde kwa haki. Kusiwe na haya malumbano. Shida moja ambayo naiona kwa sasa kwa sisi wanasiasa, nilizungumza mwanzoni nikasema ubinafsi ni tatizo kubwa sana ambalo naona kama linakwenda kuimaliza nchi yetu. Kwa sababu kila mmoja kwa sasa anavuta upande wake. Wao wanasema, sisi tunasema tume sio huru. Kuna ambao wanasema tume ni huru, hata kwenye katiba imesema tume ni huru, lakini matokeo ama matendo ya tume yanaonekana sio huru. Sasa wapi tumekwama? Tukae chini, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji nchi yetu ibaki salama, tunahitaji tuvuke Oktoba 2020 tukiwa salama, tukiwa wamoja, wa Tanzania wote ni ndugu.
Mheshimiwa Mbatia alienda pia Ikulu kama nilivyorejelea hapo mwanzoni. Pengine unafikiri maneno tu ya Mheshimiwa Rais ni tosha, na kama hayatoshi kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki, kama nyinyi NCCR mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba inapatikana tume huru ya uchaguzi?
Moja ya sababu ambayo, moja ya mikakati ambayo sisi NCCR tunaifikiria kwa sasa, na actually tumeziendelea kumshauri mwenyekiti wetu na akiwa kama mwenyekiti wa TCD, lazima hivi vyama vyote vikutane na Mheshimiwa Rais. Ikiwezekana hata kama ni chama kimoja kimoja, basi kiende na delegation yake. Tukae chini tuzungumze, tunahitaji tume, yani wapi tumekwama kwenye swala la tume, wapi tumekwama, uchaguzi wetu unakuja utakuwaje, utakuwa wa aina gani, wapi pana mapungufu, wapi pamezidi tupunguze, wapi pamepungua tuongeze, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji uchaguzi huu tuvuke salama, kusiwe na minong'ono, kusiwe na malumbano, kwa sababu sioni wa kuuzima moto ukiwaka, sioni wa kuuzima huu moto ukiwaka. Sasa tusifike huko, kwa sababu tunahitaji nchi yetu hii ibaki salama kama ambavyo ipo leo, lakini basi haki ionekane kutendeka tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na ndio maana tunasema na tunasisitiza sana, majadiliano ni ya lazima, maridhiano ni ya lazima, tukae mezani kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Tugusie kidogo kauli ya Dr. Bashiru kuhusu matumizi ya dola, na anasema kwamba hata upinzani ukipata dola na wenyewe pia utatumia dola ili kuweza kujilinda kusalia madarakani.
Yeah.
Pengine hili wewe unalizungumza vipi haswa? Ni kweli kwamba hatuna mtu wa kumwamini, kwamba kila mtu atakayekaa kwenye madaraka basi atakuwa anaangalia namna gani ya kumaintain?
Ndo kitu nilichokisema, yani hatuaminiani, hakuna trust, na sehemu yoyote ikikosa trust ujue lazima kutakuwa na minyukano mingi sana. Sasa kauli ya Dr. Bashiru kila mmoja ameelewa kivyake. Kila mmoja ameelewa kivyake. Sasa mimi naamini dola ni jambo kubwa sana. Sasa sijui yeye atatusaidia akiulizwa, na nafikiri mtu ambaye anaweza kujibu vizuri zaidi ni Dr. Bashiru. Yeye alikuwa anasimamia katika msingi upi wa dola, kwa sababu tukienda kwenye mambo ya siasa kwenye dola tumeambiwa zile pillars za dola. Sasa yeye alikuwa anasimamia wapi? Kwa atakuwa yeye nafikiri ni mtu sahihi zaidi wa kutusaidia kwamba atatumia dola katika utaratibu upi, wakati mwenyekiti wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema uchaguzi huu utakuwa wa huru na wa haki, afu yeye anasema atatumia dola. Sasa hii dola itatumika katika utaratibu upi? Tutatumia mahakama, tutatumia jeshi la polisi, tutatumia bunge. Yeye anaweza akatusaidia zaidi.
Haya, tumalize kidogo hapa mwishoni. Ipi sasa mikakati yenu kuelekea uchaguzi wa mwaka huu?
Uchaguzi wa mwaka huu sisi tumejipanga kwanza kabisa kusimamisha mgombea urais. Kwa dhati kabisa NCCR tutasimamisha mgombea urais, na tumepanga kusimamisha wagombea wa ubunge na wadiwani nchi nzima.
Kwa hiyo
Tunavyozungumza kila mahala. Yani Watanzania kila mahala kwenye nchi hii. Jamani, na sisi tunaomba huku utaratibu wa kugombea ukoje, utaratibu wa kujiunga na NCCR ukoje. Kwa hiyo tuna neema ambayo inakuja, lakini pia na sisi kama viongozi tunaangalia hii neema isije ikawa sumu kwenye chama chetu. Kwa tunaenda nao taratibu katika utaratibu mzuri ambao hautaathiri kabisa misingi ya chama chetu. Na tuwaondoe hofu wa Tanzania na wanachama wa NCCR Mageuzi Mwaka 2020 tutasimamisha wagombea nchi nzima kuanzia ngazi ya udiwani mpaka urais.
Hata ukitokea umoja pengine.
Sasa tutavuka daraja tukifika kwenye daraja. Yaani sasa hivi huwezi kutanguliza mkokoteni mbele ya punda, alafu ukategemea huyo punda atavuta mkokoteni.
Yes, sawa. Sawa.
Naam.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Edward Julius Simbeye kwa kuja na nadhani tumezungumza.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutazama kipindi chetu cha leo, kipindi maalum kabisa ambacho tulikuwa tunatazama nafasi ya vyama vya upinzani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Mimi ni Ibrahim Chawe, nikuage kwa sasa na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.